Hapa katika taasisi hii ya teknolojia ya Nelson Mandela ni ziara ambayo tumeifanya very strategic kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwanza kuangalia fursa mbalimbali ambazo zipo katika chuo hizi katika nyanja ya TEHAMA. Ukizingatia kama Zanzibar kwa sasa serikali tumekuwa na miradi mikubwa katika sekta ya elimu na ambayo tumekusudia kuwekeza zaidi katika shule zote kufanya connection ya network ili wanafunzi waweze kusoma kidigitali zaidi. Lakini kubwa zaidi ni uwepo wa taasisi ya Indian Institute of Technology Madras Zanzibar ambayo ni taasisi kubwa katika fani ya teknolojia. Kwa hiyo uwepo wa Nelson Mandela na uwepo wa IT Madrasa, lakini uwepo wa miradi mikubwa ndani ya Zanzibar katika nyanja ya IT ya TEHAMA, tumeona ni vyema zile taasisi ambazo ni za ndani, taasisi sawa ambazo zipo, tupate kutumia wataalamu wake, tupate kutumia miundombinu yake, tuone kwa jinsi gani, kwa sababu uzuri wa TEHAMA you can use it remotely, hata kama server iko Arusha, lakini mkiwa na miundombinu sahihi mnaweza kuitumia Zanzibar in a very successful way na ikawezesha kurun project ambazo mko nazo. Tunazo project hizo ambazo Zanzibar na tunaanza nayo katika mwaka huu wa fedha wa budget. Tukaona ni vyema tuje kuona fursa ambazo ziko hapa. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kupongeza makamu mkuu wa chuo na uongozi wote wa chuo. Education. Tunacho chuo kimoja cha taifa Zanzibar ambacho hii sasa hivi serikali kimeshaagiza wizara tufanye utaratibu wa kukiboresha zaidi. Katika maboresho hayo tumetakikana tuiweke baadhi ya taasisi ndani ya chuo ambacho kitakuwa only research based. I'm very lucky nimekuja hapa Mandela, their focus on research component kubwa ni research. Kwa hiyo model ambao wanatumia itatusaidia hata sisi Zanzibar katika mageuzi ya chuo chetu cha SUZA ambacho tayari tuko kwenye mchakato wa kuona baadhi ya taasisi ipi inafaa kuwa research based, na hapa itakuwa ni benchmark ya wao kuona the best practices ambayo Nelson Mandela wanafata katika kama taasisi ya research katika kuwajengea uwezo wataalamu wake, lakini kuja na project mbalimbali. Lakini wapongeze Nelson Mandela kwa modality yao ya ufundishaji. Ni chuo cha teknolojia tunavyojua Nelson Mandela Institute of Science and Technology, lakini wameingiza business model katika taasisi. Lengo ni kuwawezesha wale wataalamu ambao wanawakuza hapa kuwa na business mind wanapo graduate. Na katika taarifa zao walitueleza kuwa wasomi wao wengi wanaweza kujitegemea, lakini wanatumika katika taasisi mbalimbali kubwa nchini. Nafikiria ni pahali vyema pia vyuo vingine ambavyo tupo tukajifunza utaratibu huu. Sio tu mtu unampa digrii ya fani, lakini mpe fani umwezeshe na kibiashara, umwezeshe kidigitali zaidi, ili iwe aweze kunufaika na ile elimu yake, kuwezesha serikali kutatua changamoto ya ajira. Mtaalamu huyu ambaye anapita katika mifumo hii ya Mandela, anapitishwa incubator, anakwenda na tafiti yake, anakuzwa na anaaminishwa kama hii na pesa, sometime anakuwa connected na kampuni mbalimbali ya product yake. Ni hatua kubwa sana na ni mageuzi makubwa sana katika mifumo yetu ya elimu ambayo kwa kweli tunahitaji, sio tu iwepo hapa Mandela, lakini iweko katika taasisi zetu mbalimbali humu nchini.
Naitwa Profesa Maulilio Kipanyula, ni makamu mkuu wa Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Lela Muhamed ambaye ni Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Ziara hii ni mwendelezo wa uhusiano kati ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa maana ya ushirikiano katika elimu ya juu. Elimu ya juu ni swala la muungano. Kwa hiyo ziara yake ni katika kuendeleza huo ushirikiano. Kubwa ambalo leo amekuja nalo ni kuona shughuli tunazofanya, na sisi kama Nelson Mandela, taasisi yetu imejikita kwenye utafiti na ubunifu, na tupo katika ngazi ya masters, PhD na postdoc. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuzalisha majawabu kwa changamoto mbalimbali katika jamii, na tunafanya hivyo kwa kutembelea jamii, kwa kutembelea viwanda, kutambua changamoto zao. Tukishazitambua tunakuja kuzifanyia utafiti. Kufanya utafiti tunazalisha teknolojia na bunifu mbalimbali. Tukishazizalisha tunaziatamia. Tuna NM-AIST Incubation Center ambayo kazi yake kubwa ni kuboresha hizo teknolojia na bunifu ambazo zinazalishwa na zinatokana na changamoto katika jamii na viwanda. Na hii inatokana na dhima yetu ambayo ni taaluma kwa ajili ya viwanda na jamii.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kutoa suluhisho ya changamoto mbalimbali katika jamii. Na kwenye tunaendelea na utafiti katika maeneo mbalimbali.
Kwa jina naitwa Mbwana Yahya Mwinyi, mkurugenzi idara ya TEHAMA katika elimu Zanzibar, katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kufanya kikao chetu hapa katika taasisi ya Nelson Mandela pamoja na kutembelea maeneo kadhaa, mojawapo ikiwa kama vile ni aina ya kushare knowledge baina ya maeneo yetu mawili, kwa sababu tumekuja na waziri wetu wa elimu na mafunzo ya amali hapa wa Zanzibar, tumekuja naye hapa, na katika kupita maeneo kadhaa hapa tumeona kwamba kuna maeneo ambayo sisi wenyewe tunatafuta kwamba tumejifunza kuongeza kitu kutokana na zile hatua ambazo sisi kule Zanzibar tumepita. Hapa tumekuja ndugu zetu sisi tumeona setting zao, setup zao za kichuo tumeziona. Sasa tunaangalia tunaweza tukashirikiana nao vipi hawa ndugu zetu ambao wao ni chuo kikubwa, kwa sababu barani Afrika hivi vyuo viko vitatu, kimoja kiko Ouagadougou, kingine kiko Abuja na kingine kiko hapa Arusha. Kama mnavyojua Arusha tunaita kwamba ni Geneva of Africa, kipo hapa Arusha. Chuo ni chuo kikubwa na umeona kinashughulika na masuala ya teknolojia kwa ujumla pamoja na research. Kwa hiyo na hii teknolojia research na hii pamoja na innovation, utaangalia kwamba hii yote ni zao la science. Kwenye science kwenye scientific research ambayo inapelekea innovation pamoja na teknolojia kwenda kubadilika. Kwa hiyo wenzetu tunakuja hapa tunabadilishana nao mawazo hawa na tumeangalia na tutashirikiana nao karibu kuona kwamba kwa ujumla tunaisogeza Tanzania yetu kwa ujumla pale panapohitajika kuwepo.